Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametufikisha hapa tulipofika, na hatukuwa ni wenye kufika katika hali ya kutumia ujanja wetu au nguvu zetu, isipokuwa tumefika hapa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha kuwa ni wenye kuyafanya haya ambayo tumeyafanya, likiwa ni jambo kubwa kabisa la kutengeneza kibanda sala kwa ajili ya kuwa ni wenye kukutana kama Waislamu na kufanya mambo yetu, ikiwa ni pamoja na jambo la kusali, lakini pia kujifunza dini yetu kwa maana ya kusoma. Hii ni katika jambo ambalo tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ameyataka na yeye ndiye ameyafikisha hapa. Lakini tunapozungumzia suala la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ikumbukwe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kabisa amesema kwamba sisi tutakuja kuwa ni wenye kuulizwa kutokana na yale mambo ambayo ametupa, neema ambazo Allah ametupa. Ameahidi kwamba tutambue ya kwamba lazima tutakuja kuulizwa. Sasa tunapozungumzia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika masala ambayo yeye Allah ametupa kwa maana ya neema, ifahamike ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pia ameahidi ya kwamba ikiwa tutamshukuru basi Allah subhanahu wa ta'ala atatuzidishia. Kushukuru kwa maana ya kwamba kutumia vizuri yale ambayo ametupa, zile neema alizotuneemesha, basi sisi tuingie, tunaposema kuingia kwenye kushukuru neema hizo ni kwamba kutumia kama jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka na kuridhia. Kwa ndugu zangu katika imani, katika hapa tulipofikia tumepata kibanda sala kwa malengo hayo, kwa mambo hayo ambayo tumeyataja, kwamba ili kukutana, kuweza kutekeleza ibada ya sala, lakini pia kuweza kujifunza dini yetu kiasi cha hali ambazo Allah ataziwezesha. Sasa ili tuweze kuwa katika wale ambao ni wenye kushukuru na hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala tuzidishie, ni sisi kuwa ni wenye kutumia kibanda sala hiki kwa hayo machache tuliyoyataja na mengine mengi ambayo hatujayataja. Lakini kama kibanda sala hiki kitabakia tu hivi viwazi, watu wasikutane, watu wasisali, watu wasijifunze dini yao, watu wazima kwa watoto, basi ina maana kwamba hiyo itakuwa ni sababu ya sisi kuja kukutana na lawama za Allah. Lakini kwa sababu Allah amesema tukimshukuru atatuzidishia, itakuwa kinyume chake. Kwa kuwa tutakuwa hatujashukuru, basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuondoshea kabisa hiki kilichopo. Kwa kuwa mazingira yalivyo ni kwamba hiki hapa tulipofikishwa hapa bado hatujawa na mioyo kutulizana kwamba ndio tumekamilisha, isipokuwa hapa bado tuna matarajio ya kwamba tupate zaidi ya hapa. Sasa ili Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kupata zaidi ya hapa, kwa mfano kutoka kwenye nyasi hizi za ufuta, basi ifikie kwenye kuweka tofali, ima zitakuwa mbichi, lakini baadaye ima kufikia kuimarisha jengo lile katika hali ya sakafu na mengine, kwa maana kuwa jengo ambalo ni madhubuti imara, ambalo haliwezi kuingiliwa hata na wanyama kama tulivyohofia kuna nguruwe mazingira yetu. Allah tujalie jambo hilo liweze kufikia mwafaka kuondoka. Lakini pia kuna wadudu na mambo mengine mengi ambayo yanawezekana yakawa si salama katika hali hiyo. Sasa ili tuweze kufika huko, inabidi sisi tushukuru ili Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake atuzidishie. Amin. Kwa hiyo ni sisi sasa kuwa tayari mioyo yetu kutumia neema hii ambayo Allah ametupa kama jinsi tulivyokusudia, na baadaye tuwenye kufanya dua kumwomba Allah atuwezeshe kuendelea mbele zaidi, kuendelea mbele zaidi katika hali ya jengo, lakini pia kuendelea mbele zaidi katika hali ya kujifunza dini, kwa sababu hilo ndio linachukua nafasi kubwa katika kuweka kitu kama hiki, kwamba ili watu waweze kukutana na kubwa zaidi tuweze kujifunza dini yetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mimi niseme tu kwamba ukamilifu wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi kama binadamu wenye mapungufu katika hali ya kukamilisha umbile letu. Kwa hiyo kwa kuwa tumekuja katika hali ya kutembeleana na ndugu zetu, basi niseme tu kwamba kwa yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesheni kutupatia sisi kama ndugu zenu kwa namna moja ama nyingine, kwa niaba ya ndugu zetu ambao tumekuja pamoja katika kutembeleana, kubadilishana fikra juu ya dini yetu, tunasema kwamba tunashukuru sana na tukuombeni radhi kwa yale ambayo sisi kama wageni huenda tumewakwaza kwa namna moja ama nyingine katika kutumia vya kwenu au katika kuzungumza na nyinyi kama binadamu, huenda tumewakwaza. Kwa hiyo kwa hayo ni kwamba ni makosa yetu sisi. Sasa tunakuombeni kwa niaba hayo mtusamehe, ili baadaye tunapokutana tuwe katika hali kabisa ya kufurahi na tusiwe na lolote katika mioyo yetu ya kusema kwamba mlikuja nyinyi mkatuweka hivi au mkaondoka nyinyi mkatuacha hivi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa niaba niseme kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwezeshaji wa kila kitu. Tukumbuke kwamba tutakapomtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa yale machache au mengi ambayo hatunayo au tumepungukiwa, basi Allah atatujalia sababu za kuweza kuyafikia au kuyapata. Kwani Allah ameshasema yule ambaye ataishi kwa kufuata sheria za Allah, kwa maana atamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala humjalia matokeo, humuonyesha njia namna gani afanye. Kwa hiyo tusiwe wanyonge katika hali ya kuona kwamba labda hali zetu ni dhaifu au ngumu. Hapana, tuwe wenye kujiamini na faraja ikiwa sisi tutakuwa tunaishi katika kufuata taratibu za Allah. Hiyo ndio silaha na nguzo kubwa kabisa ya kutufanya sisi, hata kama tutakuwa hatujafikiria, lakini Allah atatujalia matokeo, kwa maana kwamba atatupa mtazamo, atatupa fikra na tutaweza kufanya yale ambayo bado hatujafikia. Kwa haya niseme kwamba subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
واطلبوا الموت في سبيل الكرامة. لم تك الشام غير قبلات صبر، أمها الدهر